Waziri wa Viwanda na Biashara Judith Kapinga ametoa rai kwa watumishi wa wizara hiyo kufanya kazi kwa weledi, uaminifu, upendo na ushirikiano ili sekta hiyo iendelee kuchangia kwa kiwango kikubwa katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Rai hiyo ameitoa Mtumba jijini Dodoma wakati wa mapokezi ya Katibu Mkuu Balozi Waziri Salum na Naibu Katibu Mkuu Aristide Mbwasi walioteuliwa hivi karibuni na Rais na kuapishwa kushika nyadhifa hizo pamoja na makabidhiano ya ofisi ya Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu.
Awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mungu. Ametujalia leo tumekutana mchana na jioni, tumeweza kukaa kama familia. Lakini la pili, nataka nianze kwa tumpigie makofi mengi sana Mama Samia jamani, rais wetu. Na vigelegele. Kwa kweli tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ametupendelea sana. Ametupatia katibu mkuu mzuri sana. Lakini vile vile ametupendelea sana, ametupatia naibu katibu mkuu mzuri sana anayetokana na sisi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona atuletee watu wazuri kabisa ili waje wawe msaada mkubwa katika wizara yetu, lakini sekta yetu yote ya viwanda na biashara. Kwa hiyo kakaangu Balozi Waziri pamoja na naibu katibu mkuu, sisi tunawakaribisha sana wizarani. Tutawapa ushirikiano wa kutosha na tutawapa mazingira yote rafiki ili kazi ziweze kwenda. Ndio maana nikasema, kwa sababu mimi sio mpya lakini mpya, sababu sijafunga bado miezi 3. Kwa hiyo nikasema ni muhimu sana leo iwe siku yetu ya kuanza safari yetu kwa pamoja.
Tutafanya yote tutakayofanya yote, lakini kama hatuna hofu ya Mungu ni bure. So ni lazima katika mambo yetu tunayofanya, kazi zetu tunazofanya, tumtangulize Mungu mbele. Ni muhimu sana. Huyo ndio atakupa hofu ya kumpiga, usimpige mtu majungu. Huyo ndio atakupa hofu usitake kumharibia mtu maisha. Huyo ndio atakupa hofu usimuumize mtu. Tumtegemee sana Mwenyezi Mungu kwenye shughuli zetu zote. Usikubali kuanzia asubuhi mpaka unaenda kulala hujaongea hata na Mungu dakika 5. Jamani, si mnajua kila mtu namna ya kuongea na Mungu, eh? Yes, jitengenezee utaratibu wa kuongea na Mungu. Sometimes umekaa peke yako, mweleze tu, atamwambie bwana matatizo yako au. Na moja ya shida kubwa sana wanadamu wengi ambao hawajui password ya kuomba ni kwamba huwa wanaomba wakiwa na matatizo. Oh, Mungu anakuwa naye huyu. Lakini sometimes jitengenezeni utaratibu wa kumsifia Mungu kwa yale aliyokufanyia. Sio kila siku tu unajua mimi mume wangu ananifanya hivi au mke wangu ananifanya hivi, sijui bosi wangu, si nini. Just sometimes mshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai, kwa watoto alokupa. Umekuja umetoka nyumbani umefika ofisini salama, mshukuru Mwenyezi Mungu. Just msifie. Msifie sana Mungu. Siku ukimwomba inajibu hapo hapo.
Amina.